Barabara kabisa mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu ni Jumamosi nyingine ya tarehe 18 mwezi Machi. Mie ni mzima sawia na wewe na kukaribisha kwenye Kimasomaso, ikiwa leo tuna mjadala pevu zaidi. Leo tungependa kutoa tahadhari kwa watazamaji wetu walio na watoto wa umri wa chini kidogo ambao wako nao pale sebuleni, ikiwezekana waondoe, maanake mjadala wa leo utakuwa pevu kidogo. Masuala ya kiutu uzima tutakuwa tunajadili kwa kina kidogo, ingawa tutatumia msamiati wa heshima. Mtazamaji, je, unafahamu kuwa watu wanaokwenda ng'ambo kusaka huduma za kuongezwa ukubwa wa nyonga na vile vile kuchubuliwa rangi ya ngozi, yani bleaching, ni wengi kuliko wanaokwenda kusaka matibabu ya kensa, yani saratani, kwa kipindi cha mwaka mmoja hapa Kenya? Jamani, huo ndo uhalisia wa mambo. Unapozungumzia ulimbwende, mabinti wanatajwa kutumia chochote na kivyovyote vile, bora wapendeze, wawe na mvuto na muonekano. Mamilioni ya fedha hutumika katika shughuli hizi za kuweza kutafuta urembo, mtazamaji, na kunao vile vile ambao wametajwa hata picha kusambaa mitandaoni kwamba hizi shughuli zimewaendea kombo na kuweza kuoza katika yale maeneo muhimu kama nyonga na vile vile makalio, kwa maana dawa hazijafanya kazi. Na ndio maana hii leo tunajadili gharama ya urembo. Mtazamaji, karibu kwenye Kimasomaso kwa mara nyingine nakukaribisha, na vile vile shiriki nasi kwenye mtandao wa kijamii. Swali ni je, wanaodhani wanawake wanaojiblichi na kuongeza ukubwa wa nyonga yani hips, je, wanakiuka maadili ya kijamii? Mtazamaji, ndo swali katika Twitter. Je, unadhani wanawake wanaojiblichi na kuongeza ukubwa wa nyonga hips wanakiuka maadili ya kijamii? Ndo swali pale katika kiwambo chako, jibu ndio au la, at Lofty Matambo at KTN News, hashtag ni Kimasomaso. Ujumbe wako nitauona kwa uzuri zaidi. Kabla ya kujua wageni, hebu kwanza tupate vidokezo, tumekuandalia nini kwenye Kimasomaso?
Siku hizi kila kitu imekuwa una nini. Watu hawataki kuangalia akili mwanzo, wanataka kusoma yani shape yako iko vipi ndio akuongeleshe.
Bridget Achieng' anakiri kujichubua rangi ya ngozi yake baada ya mchumba wa zama kumwacha kwa kuwa alikuwa mweusi. Na sasa je?
Kila mtu akona venye anataka. Akitaka kuongeza ni shauri yake juu ni yeye inampendeza mwenyewe.
Katika mada kuu twazipiga darubini gharama waingiazo wanawake katika kutafuta urembo. Je, kujiblichi ngozi na kujiongeza ukubwa wa nyonga ni makosa? Katika kimbwanga cha wiki, mke amnyima raha mmewe kwa kucheza na rimoti wakati wa kutazama dimba. Bila shaka kapu letu la Kimasomaso limejaa tele. Tulia thenashara hadi saa 1 uyapate yote. Kwanza kabisa tuwajue wageni wetu studioni kabla ya kupata kisa cha leo. Mgeni wetu wa kwanza ni Kadzo Ndundi. Kadzo Ndundi huyu ni kungwi, ukipenda ni mtu anayetoa mafunzo ya ndoa na ya utu uzima, ni mshauri wa ndoa kwa zaidi ya miaka 10. Anaamini mafunzo ya ndoa hudumisha ndoa na mambo mengine kama hayo. Atatoa msimamo wake kuhusiana na urembo, kutafuta urembo. Mgeni wetu wa pili ni Bridget Achieng' ambaye yuko hapa. Huyu ni mhalaki, ukipenda socialite, anakiri kujiblichi, anawasaidia wasichana wengine kujiblichi na vile vile kuongeza ukubwa wa makalio na nyonga. Atatuelezea hayo yote anafanya namna gani. Wa mwisho mgeni wetu ni Daktari Francis Were. Francis Were huyu ni mtaalamu wa kizazi, vile vile mtaalamu wa mapambo ya sehemu nyeti, anaongeza nguvu na kurembesha vile vile maungo ya siri. Yuko hapa. Jameni, leo kutakuwa na maajabu kidogo, ndio maana nimekutahadharisha ukae ange, manake midomo inaweza kuteleza. Naam, kabla kuteleza midomo, wacha tupate kisa. Bridget Achieng' umemsikia sana mtazamaji, kama hujamsikia basi leo utamuona kwa macho. Huyu ni mhalaki, yani socialite, ambaye ametamba sana mitandaoni kwa kukiri kujiblichi ngozi yake, yani kuichujua kidogo. Hebu tazama kisa chake jinsi alivyojipata katika hapa pa kujiblichi na vile vile anavyosaidia wasichana wengine kuonekana kuwa wako hivi, kumbe wamejiongeza. Tazama.
Mimi naitwa Bridget Achieng. Nimezaliwa Nairobi. Napenda urembo sana, napenda kukaa vizuri, ndio maana my career nimefuatilia hiyo njia ya kazi ambayo nafanya. Napenda kukaa vizuri, kukaa on fleek. So ikawa kila mtu, wasichana wengi wanasema, "Ah, Bridget, nakujua tokea kitambo, tokea tuwe shule, na nikikuona sasa hivi naona umebadilika, kwani ulifanya nini?" Unajua? So nikaona wanawake wananiuliza wengi, na mimi nilipokuwa na grow sikukuwa napenda vitu mingi venye nilikuwa nimegrow na esteem issues mingi sana, so nilikuwa nataka nibadilishe a few things nikikuwa mkubwa, nikianza kupata hela zangu, manake pale nimelelewa kusema unataka kufanya kubadilisha mwili ni kitu ambayo is not, si kitu ambayo unaweza amka uambie mtu yoyote. Nimeifanya for a while, biashara ndio imenisaidia sana. Manguo hata siuzi sana kushinda vile nauza mapambo, mapambo nauza sana. Yaani hapo ndio ile naweza sema pesa yangu ile kubwa inatokea kwa mambo ya mapambo. Manake kama leo msichana anakuja asubuhi ananiambia, "Bridget, nataka rangi yangu ibadilike." Na kubadilisha rangi sio shilingi moja. Huwezi amka tu leo useme unataka kubadilisha rangi. Inahitaji hela mingi na inahitaji ujipange. Wateja wangu yani wako different, yani wana vary because niko na wateja ambao kama sana sana models au wanapenda sana, manake sahii hapa kwa industry zetu kama hauna mwili shape bomba, yani watu hata kumind, manake the moment unaingia hivi kwa room mahali, mwili yako ndio inafaa iongee. Hata tusiseme tu kama models peke yake, siku hizi hata wanaume ukiingia saa zingine kwenye klabu, unaona mwanamume ashughulike na ule msichana ambaye ana huku nyuma ama ana hapa mbele. Unajua siku hizi kila kitu imekuwa una nini. Watu hawataki kuangalia akili mwanzo, wanataka kukusoma, yani shape yako iko vipi ndio akuongeleshe. So nilikuwa sijipendi, nilikuwa naona kama ambaye sitapendwa, maybe naona nikifanya one or two things, nikibadilisha kitu moja ama mbili, nitapata kupendwa na watu, nitapata kupata wale watu ambaye nataka, nitaweza kuattract attention, watu wataweza kuniona. So ndio maana nikafanya nilivyofanya about myself. So nilivyofanya hivyo, nikaona watu pia wanaanza kuni appreciate vile niko. Tangu niongeze urembo mimi hata yani, mi nitasema yani kidogo nachoka na kuona wanaume, manake nikikuwa kwa ndege naenda mahali nakutana, yani kila mahali naenda napata hiyo mwonekano, kila mtu anataka kudine, kila mtu anataka kujua wewe ni nani. Kwa sana sana najua wataki kunijua, kujua mimi ni mtu aina gani. Kuna kitu wanataka kutoka kwangu. Hiyo tu ndio side, yani ndio kitu mbaya hii kitu, like it's a negative side of it, because mtu anakuja kukuongelesha kwa sababu ameona, ah, huyu dada amejibebea, unaelewa? Ndio maana mwanaume anakuja kukuongelesha, lakini si kwamba ameona kitu zuri ndani yako, amekuona nje. Hiyo tu ndio shida. Lakini tangu nibadilike kuliko vile nilikuwa na nilivyo sasa, kuna very big change, manake I'm getting a lot of reception. Nimeona side effects, itakuwa uongo, manake mwanzo mwanzo before nianze sikuwa natumia products nzuri, nilikuwa natumia products za huko chini. Ndio maana na advise watu, mkienda mahali kununua, tajaribu kuuliza content ya hiyo ingredient, content ya hiyo mafuta ina nini ndani. Maanake huwezi toka tu uende ununue kitu ambayo hujui iko na ingredients gani. Kama iko na mercury usichukue, kama iko na hydro usichukue, maanake hizo vitu zinadhuru skin na in the long run inakuletea skin cancer.
Shukran sana. Bila shaka muwazi huyu binti hafichi kitu, anazungumza kama yalivyo. Bridget Achieng yuko hapa, atatuelezea zaidi ya yale ambayo ameyasema katika kisa chake. Katika muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika ukumbi ule ambapo madaktari, chama cha madaktari KMPDU pamoja na hospitali kuu ya Kenyatta wanaweza kutia mkataba moja kwa moja. Picha unazoziona pale kwenye runinga yako ni mkataba ambao unahusisha madaktari wa Kenyatta na vile vile usimamizi wao pale ili waweze kurudi kazini. Kumbuka kulikuwa na vuta nkuvute kwa siku 3 baada ya mgomo ule kusitishwa. Usimamizi wa hospitali ya Kenyatta ukisema kwamba hautambui uwepo wa chama cha madaktari pale katika hospitali ya Kenyatta. Naam.